Hii ni dawa nzuri sana ambayo itakusaidia wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la kumdai mtu. Kama unamdai mtu, unajua kabisa pesa anazo, lakini hataki kukulipa kwa wakati, basi hii itakusaidia. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hapa, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe chini ya video, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele, kulike, pia kushare na watu wengine. Kwa wewe unayedai, angalia mtu ambaye unamdai. Kama wewe mtu unayemdai unajua kabisa kwamba huyu mtu unamdai, lakini kwa sasa hivi pesa hana, ambia ulimwengu ama ambia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ama ulimwengu, mbariki huyu mtu kupitia shughuli zake, kazi zake, apate kupata pesa, na atakapopata pesa tu mpe hekima ama busara ya kukumbuka kurejesha deni langu, kwa sababu ni haki yangu, nilitafuta kwa jasho langu nikampa kwa upendo wangu. Kwa hiyo mbariki ama mjalie aweze kupata. Kwa unapoongea na yule mtu utaweza kusense ama utaweza kuona, utaona kabisa kwamba huyu mtu kwa kweli hana pesa ama huyu mtu anazo. Sasa hapa nazungumza kwa yule mtu ambaye anazo, lakini anakutukana ama na anakutishia kabisa kwamba pesa zako harudishi. Basi kitu ambacho unataka kufanya, tafuta pilipili kichaa. Ukishatafuta pilipili kichaa, amka usiku, yani mida ya saa 9, fanya dua kulingana na imani yako. Ukishamaliza shika pilipili, sema yo ulimwengu, hii pilipili imetoka katika tumbo lako, na ama kama ni Mwenyezi Mungu, sema Mwenyezi Mungu, wewe ndio uliyeumba hii pilipili na ulipenda iwe hivi, basi kupitia maumivu ambayo nitayapata ya pilipili ndo maumivu haya haya akayapata yule mtu ambaye namdai deni langu, akapate kukumbuka. Mimi siendi sehemu yoyote, mimi siendi kwa mganga, mimi siendi sehemu yoyote, ila kupitia tu pilipili, ulimwengu, naomba ukapate kunijalia mtu aweze kunilipa deni langu. Chukua hiyo pilipili, anza kutafuna huku unamtaja jina yule mtu, na useme kabisa kwamba huu uchungu ninaopata hapa ndio uchungu ambao upate wewe fulani, mzaliwa na fulani. Ujisikie vibaya kila unaposhika pesa, ujisikie maumivu kila unaposhika pesa mpaka utakaponilipa deni langu. Kwa hiyo utatafuna huo usiku wa kuamkia Jumamosi, tena usiku mwingine utafanya mara tatu. Namaanisha siku ya Ijumaa lala, amka usiku ambayo imeshapindukia Jumamosi, basi huyo mtu atakulipa deni lako haraka sana, haraka sana. Na pia usiache kuogea maji ya chumvi, tumia maji ya chumvi kuogea ili